Kuelekea msimu wa sikukuu, watu wako busy kweli kweli, biashara zinafanyika na wengine wanaelekea mikoani, majumbani kwao, kwenda kula sikukuu na familia. Unaelewa, mwaka umekuwa ni mrefu sana, watu wametafuta hela kwa miezi 11 hadi 12. Kwa hiyo mwaka unakwenda kuisha huu, asilimia kubwa ya watu wanakwenda mikoani kula sikukuu, lakini wengine bado wako mjini wakipambana. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipambana katika nafasi zao, biashara imekuwa ikiwasogeza ni ndugu yangu hapa Idi, watu wanamuita mfalme wa kucha. So nimekuja kuzungumza naye tuweze kufahamu mengi kumhusu yeye. Unafahamu kazi ya kucha imekuwa inafanyika sana right now hapa mjini, lakini hatuelewi changamoto kubwa ambazo pengine wanapitia hawa, lakini pia kuna wengine wanahisi labda biashara hii ya kucha pengine haina manufaa, labda pengine haiwaingizii fedha za kutosha. Nikasema nimfuate Idi ambaye amekuwa akifanya hii biashara kwa muda mrefu sana, ameweza kufanya kazi na watu wengi mastaa, lakini pia na raia wa kawaida. Kwa hiyo niko naye hapa kupitia SNS. Of course kuna mengi sana kufahamu kuhusu yeye, kwa nini biashara hii ameamua kuichagua na mengine mengi. Idi, inakuwaje?
Kama kawa mzee wangu.
Shwari.
Fresh.
Nilikuwa napitia kwenye page yako nikaona kuna siku ulimpost Petit, umeona ukampongeza na mke wake yule kupata ujauzito, aka comment pale anakuita mfalme wa kucha Tanzania. Hii nafasi ambayo amekupa ni unastahili kupewa?
I deserve it. Of course, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukivisit page yangu unaona kuna anybody anaweza kuchallenge.
Okay.
Yani ukivisit page yangu yani and you can tell kwamba
Yeah, of course naona kazi ni nzito.
I always na hustle, najifunza kila siku. Mimi YouTube sikatiki bro, kwa sababu being honest tunakopi wenzetu ndo walotangulia kufanya hizi sanaa, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia wanachokifanya na sisi tunafanya. Tuna make sure kwamba tunakupa kile kile anachofanya mzungu tukupe hapa Bongo.
Okay.
Si umeelewa vizuri? Ndo tofauti yangu mimi na watu wengine labda hapo.
Nataka tuongee vizuri zaidi kuhusu kazi hii ya kutengeneza kucha. Watu wengi naamini hatuna elimu nayo, wengi pengine hawaijui vizuri. Nitakuja utuambie vizuri ilikuwaje ukaingia huko ukawa fundi kabisa na elimu katika hili. Before kwanza, wewe nyumbani kabisa ni wapi? Ni hapa Dar au wapi?
Bana, mimi kanda ya Ziwa kabisa. Yes.
Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwenye makuzi yako umekulia Kanda ya Ziwa ukaja Dar au umekulia Dar?
Mwanza, Bukoba, kwa sababu my mom anatoka Bukoba, baba yangu ndo anatoka Mwanza, right? Kwa hiyo nimekaa Mwanza kidogo, nimekaa Bukoba kidogo.
Okay.
Lakini na Dar nimekaa pia, kwa sababu Dar nimekuja kuhustle, sikuja like kuja tu kukaa like na ndugu na nini. Hapana. Nilitoka Mwanza kuja Dar like, kuja kutafuta maisha. Si umeelewa?
Okay. Sawa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani kutoka Mwanza kuja Dar?
2015.
5.
Kitu kama hicho. 14 mwishoni I think.
Aha.
Yeah.
Na masuala ya shule umepigia Kanda ya Ziwa pia?
Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine unakuta labda wamesomea kitu fulani wanaamua kuacha kufanya biashara fulani, au ndio hivyo. Kwako kwenye elimu ilikuwaje?
Being honest, siwezi kusema kwamba I got elimu kubwa na elimu ndogo sana, kwa sababu ninayo kidogo ambayo naweza nikajitetea hata nchi yoyote I can go.
Yeah, okay.
Lakini sina elimu kubwa ya kunajua sasa hivi unaweza kumwambia form 4, form 6 sio elimu ya kumtisha mtu. Kwa sababu kidogo familia yangu ilikuwa, siwezi kusema familia yangu ni ya kimaskini, kama wazazi wangu waliweza kunisomesha kunifikisha level ambayo ninayo kichwani, so maskini, lakini tuna uwezo mdogo, iko na uwezo mdogo wa kunipeleka zaidi na kunapataka.
Okay.
So I decided myself kwamba niingie mtaani nitafute riziki yangu mwenyewe. Chuo unaweza kaendelea mwenyewe tu baadaye bro.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hata sasa hivi nikiamua kujilipia sio ama nini machuo si nini nini, I can.
Okay.
Yaani sasa kwenda kumsumbua mamangu nitumie kitu fulani, kila kitu nimfanyie mzigo wa mamangu. Nilikuwa nafika, unajua kuna ile ushai kuona mzazi analia sababu ya mambo anayopitia, labda majukumu anamzidia, si ndio? Lakini akikuona anazua kwamba ali. Shekula mzazi akifikia level hiyo bro, jua it's hard. Kama ni mwanaume, mimi ni mtoto wa kiume bro. Siwezi kukaa kama mtoto wa kike kwamba nikae nyumbani niwe dependent every day. So I decided kutoka. Yeah, kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya, mimi ni mchoraji artist kabisa. So mimi nilikuja huku akili yangu nitumie kipaji changu cha kuchora, nakitumia vipi? Kila kuchora picha hizi ngumu kupata soko, sio rahisi. Mpaka unajulikana, labda ukutane na wazungu ni ndio wananuaga sana picha, si ndio? Za art.
Sasa nikatafuta jinsi ya kutumia kipaji changu kiniingizie kipato. Ndo akili yangu kaona kwamba kuna kucha. Even kucha kwa wenzetu ni kitu ambacho anafanya artist, kama sio artist huwezi kutengeneza kucha. Labda huku Bongo tu ndo anafanya, mtu anaamka from nowhere anakwambia mimi nataka nitengeneze kucha tu. Si ndio bro? Mtu anakwambia maisha yamemshinda, anakwambia mimi nataka nitengeneze kucha. Sana watu wanaishi wanatengeneza kucha, ngoja nitengeneze kucha. Bro, uwezo ukatishia au ukawa tishio kwenye kucha kwa sababu you don't do it kwa passion, unaifanya kwa sababu ya last option, si ndio? But mimi nilichagua kwamba mimi ngoja niingie huko. Yaani niliingia kichwa, miguu, yani like nikifeli nimefeli, nikifanikiwa nimefanikiwa, you feel me?
Sawa. Tutakuja huko. Mara nyingi wazazi wa mikoani, kama mtoto ukiwa unaaga naelekea labda da kutafuta maisha, unakuta mama au baba anakuwa ni ngumu kumruhusu mtoto. Kwa upande wako, kwa upande wa mama ilikuwa rahisi kiasi gani pengine kukuruhusu kuja da kupambana?
Nitoroka. Nitoroka nyumbani. I'm telling, yani sijai kusema kitu. Unajua ni ngumu mzazi kumruhusu mtoto kwenda kutafuta maisha, si ndio? Mimi niliona kabisa kwamba wazazi wangu hapa wamefika kikomo. I need kujitafutia mwenyewe. Ni ngumu kumwambia baba kwamba mimi naenda kutafuta maisha. I was young kabisa, naambia kutafuta maisha na so kweli. For real, yani I left bila kuaga mtu yeyote, and then kama after one week nikatafuta, bwana nipo mzima salama, I decided this and this. So mama yangu ndo alisema bwana kila la heri. Lakini my dad ni kama alikuwa na pingamizi, najua ni wazazi. Siwezi kusema kwamba alikunja kunikunjia kwa sababu ni mzazi ananitakia mema. Asione kama anapotea mtoto wake, unajua. Lakini after baada ya kupambana sana akaanza kuona kwamba kitu alichokifanya kina impact, like nafanya, sifanyi uhuni, sifanyi nini, nafanya vitu vya maendeleo nyumbani kwetu. Akaona kumbe ana akili, ndio maana alichagua kufanya hiki.
Mazingira ya kutoroka ilikuwaje mpaka mzazi pengine akufahamu kwamba huyu jamaa ni vipi? Ulikuwa nauli kwanza au dandia mzalishi?
Bro, yani nauli ilitafutwa. Si hata siku, yani nitajaribu kukumbuka hata nauli nitoa wapi. Sikumbuki, lakini nakumbuka nauli ilitafutwa nikapatikana na nikaondoka. Nimefika Dar mzee, sina ndugu, sina rafiki, sina mjomba, sina shangazi.
Ulifikia wapi? Ubungo wapi?
Ala, nifikia Ubungo bro. Nafika Ubungo hakuna anayenijua, si anayemjua, sijui Dar, sijui, yani nilikuwa sijui chochote. Si umeelewa? So kwa sababu mimi ni mtu wa kiume, I decided kwamba kuja kutafuta maisha. So nikaona sio tatizo. Nikaingia mtaani mwenyewe. Mimi la Kinondoni 6 months nalala nje. Nikimwambia mtu hawezi kuamini. Lakini ni ukweli ambao upo. Yaani mimi kwa lala nje, kuna sehemu moja Kinondoni studio pale, samahani kwa duka moja inaitwa Bingo Fashion pale. Lilikuwepo zamani, sasa hivi alipo, si ndio? Kulikuwa na kibahaza pale, kuna mlinzi mmoja hivi. Mzee, una nguo moja. Nalala pale. Kwa sababu kuna kastori imeruka. Niliibiwa nguo Ubungo.
Baada ya kufika tu.
Yes, niliibiwa nguo Ubungo. Niliibiwa bei kwa kabaki na nguo kwa nimevaa. Simu sina kwa sababu nilipigwa mzee, wale wamenikaribisha mjini. So nikaendelea kukaa mtaani ndo kama hivyo. Sasa pale Bingo Fashion niko na miezi 6 bro. Na nikimwambia mtu akiona sasa hivi labda mtoto Idi, labda watu wanamjua, wanafuatilia, wanafanya nini, hajui. Unajua a lot of people wakituona hivi, bisho tu huyu nini, but you don't know, kuna vitu tumepitia vingi ambavyo vinaumiza. Ukimwadisia mtu anaweza akaona labda unampanga au unamdanganya, unajua, lakini ni ukweli bro. Hamna success ambayo ina story behind. Si umeelewa? Ukiwa mtu ana success afu ana story behind, ni ngumu sana. So miezi 6 nalala na washikaji kibao tu pale mtaani yani.
Chapo sana na mbwa pale.
Toka hapo nikahamia Mwananyamala. Hapo sina idea ya kwamba nitengeneze kucha wala nifanye nini.
Sasa kwa hiyo miezi 6 kulala pale nje ulikuwa unaishije? Unajua lazima upate kidogo msosi. Ratiba yako ilikuwaje kwa siku nzima?
Nilikuwa napenda sana masomo ya IT. So shanielewa sana nilichokuwa napenda kusomea, right? Na nilichokuwa nasomea, right? So nilikuwa naweza kutumia computer everything. So nikakutana na mtu ana library za kubanibani muziki. Sidanganya pale huwezi kupata hela kupanga kufanya, unakuwa unapata 2000 vya kula, 3000 basi. So kama wiki moja ni I say nishaanja kama siku 3.
Ushaikuta unaishi kwa nguvu ya 1000. Yani kulikuwa na sehemu moja Kinondoni studio pale wanauza juisi. Unanunua juisi ya 500 unakunywa mchana, siku imeisha, usiku tena unanunua juisi ya 100, zile juisi za kutengeneza zile ya 500 unakunywa usiku, siku imeisha.
Shinda juisi.
Unaenda kulala, unalala mpaka kwa sababu pale duka ni kwamba kulikuwa na mlinzi, yule mlinzi ndio alikuwa tunakaa naye tukawa mshikaji. Umeelewa? Kwa hiyo mlinzi saa 11 alikuwa anaondoka. Inabidi na nyinyi muondoke kwa sababu sio kwenu pale, ni yupo kazini, wakiwakuta mbele pale ni tabu. Umeelewa vizuri? So sisi tunatoka tuenda msikitini, kama kuna msikiti uko pale Kinondoni studio pale. Tuenda pale Mkwajuni pale msikitini, swali labda swala yako ya asubuhi. Ukija kumaliza kuswali swala yako, unakaa msikitini unatulia kidogo, unatuliza mawazo nini, alafu unaingia kuhaso mtaani. So hivyo, so ikabidi sasa ifika sehemu jamaa ambao nilikuwa nafanya naye kazi kwenye library, watu walini overtake. Unajua kuna yeye kuonea na wivu kule. Mtu anakuja kumshawishi mtu kwa sababu mshikaji kwa mpaka sound nini nini, mimi mpaka DJ umeshafanya fanya. So jamaa alikuwa na sound nini. Kwa hiyo washikaji walikuwa na sound kuja kushawishi ili mimi nitoke pale, watu wamiliki ile ofisi. For real wakafanikiwa, nikafukuzwa. Sikujua yani watu mtu anakuambia, "Oya, hebu ondoka." Si umeelewa? Kwa hiyo nikarudi tena mtaani. Nikabidi nihame kutoka Kinondoni niende Mwananyamala sasa.
Kinondoni
Hiyo ni 2016 katikati hivi. Mwananyamala nafika nikaanza kujiinvolve kwenye hizi mambo ya sanaa, sijui kuigiza, sijui kufanya nini, kuimba, sijui umeelewa? Yaani vyote ni hustle, unajitafuta bro, hujui unapitia wapi. Kwa sababu mimi nilikuwa najua ndani ya damu yangu nina sanaa. Ya sijui sanaa gani ambayo mimi itanipeleka kwa watu. Unajua ile unaigiza unatamani kukutana artist na msanii mdogo tu yani ambaye anaigiza au mkubwa, artist muelezee kwamba mimi I can do it. You know? Yaani nakumbuka kipindi kile my wishes was kutana na Wema Sepetu. Like I was like I'm just going kukutana na Wema, nimetoboa life yani. Yani nitamwelezea kwamba yani naweza kuigiza, naweza kufanya nini. Kumbe it's not easy. Yani watu walikuwa mkoani, ida sio rahisi sana kama wanafikiria hao. So it was not easy, lakini being honest nilivyohamia huku imekuwa rahisi hata kukutana na watu wote. Lakini huku ambapo nilikuwa mimi naweza kukutana na watu sikufanikiwa kabisa. Umeelewa vizuri. So nilivyoingia mtaani Mwananyamala na bwana Mwananyamala kwa sijuani na mtu yeyote. So I met washikaji wanaitwa, mshikaji mmoja anaitwa Amani. Nikakutana naye mshikaji, nikaa nakaa nyumbani kwake.
Okay.
Unajua kukaa ghetto kwa mshikaji inavyokuwa jawe.
Jamaa alikuamini fresh tu, alikuamini nini?
Hivyo hivyo. Kwa mimi ni wapi bro, akiondoka labda afunge geto lake utoke nje fresh, lakini anakwenda kusave kwa usiku mpaka asubuhi.
Okay.
Ni msaada mkubwa tu bro. Mtu mjini kuwa na sehemu ya kulala ni utajiri mkubwa unajua. So nikatoka hapo, kulikuwa na mshikaji na kibanda, yani vibanda vya kawaida vya mtaani vya kucha. Sasa mimi nilikuwa sana nafuatia sana kucha kwenye Instagram huko, naangalia the way watu wanafanya nini, you know. Kwa nina sister yangu mmoja yupo South Africa, kwa nikaa ananiambia the way watu watengeneza kucha wanavyoishi, wanavyofanya kucha, si umeelewa vizuri. Nikaona naona kumbe hao wenzetu kidogo hii biashara ni kubwa yani kuliko huku tunavyowachukulia. Ikaja kutokea siku moja nikapata safari ya kwenda kwa sister kwa South Africa. Ni sisi nini ana haso, yani sasa kusema kwamba ana hela kwamba anaweza kusaidia familia nyumbani, even hana tafuta life yake. Nienda kule kusurvey kwa nini wenzetu kucha wanamiliki range, afu huku nikiangalia watu burokoro tu mtaani, you know. Nilipofika kule siku hiyo sasa, unajua kule South Africa kuna tabia mtu kununua juu ya nyumba eh? Yeye mtu ananunua juu ya nyumba yako anajenga nyumba nyingine. Sasa kuna mtu alikuwa ananunua juu ya nyumba ya sister ambayo amepanga sister. Na ni artist bro. So the guy ndo nikaa najiweka karibu naye kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kipo kichwani kwangu muda mrefu na sijui nianzie wapi. So nikaanza kumuona mshikaji anakuja, mshikaji wangu alikuwa na Range Sport bro. Mimi nimuulize bro, yani unafanya kazi gani? Ndo mshikaji kunipeleka ofisini kwake, ni artist tu. Ni artist tu. So nika get inspired kwamba kumbe hii biashara ina hela. Ila wenzetu huku Bongo wanaichukulia poa. For ya kujifundisha chochote. Mimi kusoni kwa nakaa karibia siku 4 tu, nikarudishwa huku. Nilirudi huku, nimetoka na speed mpya huku. Nimerudi huku. Sasa nimerudi huku nika
Ulisikia Mwananyamala kwa mchizi pale.
Bro, huko huko tena wapi? Na hela sina. Na ni ngumu kumwambia mimi mtu mmoja ambaye nina roho moja ya ajabu sana. Ni ngumu yeye kumlilia mtu shida zangu. Yaani sister just nimeenda mpaka nimefika. Hajui kama mimi nipo da na haso kwamba nipo dara geto kwa washikaji. Hajui chochote kwa sababu even mwenyewe anatafuta maisha yake mwenyewe. Kwa nini nipe mzigo wangu? Mimi ni wa kiume, naweza kupambana mwenyewe. Hizo muda yote ambayo nilikuwa na haso nalala nje, mama yangu, yaani mama yangu akiona interview ndo atagundua kwamba nilikuwa nalala nje. Mpaka sasa hivi hajui. Kwa nini? Kwa sababu you don't need to pressurize wazazi wangu. Kumbuka niliondoka pia ni wahauzi kuondoka. Afu ni wa pressurize kwamba nalala nje. Yani mzazi akwambia umekosa nini nyumbani kwangu? Why unalala nje huko? Unajua? Lakini mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ni wa kiume, naweza nikatengeneza mfumo wa maisha yangu mwenyewe. Si umeelewa? That's why ni decide kupambana kwamba hapa no retreat no surrender. Si umeelewa? But here we are. So nilivyotoka kule South Africa, tulivyorudi tu huku nikaenda mtaani tu fresh, kwa sababu yani nilipotea na nahisi hata Mwananyamala hakuna aliyojua kama nilipata issue ya kwenda kule, kwa sababu nienda tu vu nikarudi.
Nauli ulilipiwa na sister.
Bro, mimi naitoa wapi hiyo hela? Yaani unashangaa mtu anakulipia na unatamani umwambie nini hela nipa tu hapa kalipa hata kodi nikae kwangu, unajua. Lakini nilikuwa tamani kwenda pia kule ili nikajifunze kitu ambacho nataka kujifunza. Nilivyorudi huku sasa nikaanza kufanya survey. Being honest, kuna watengeneza kucha sha DM kibao tena ambao walikuwa na majina. Kwa watengeneza kucha kama ngoja siwataji, lakini wanajua na majina na wanajua kabisa nishaikuwa face. Hapo sina account Insta. Excuse me. Sina account Insta, sina account chochote, yaani hakuna ananijua. Nisha face, bro, nataka kujifunza kucha, how much? Mtu mwingine atakwambia, mtu mwingine atakwambia sifundishi, mtu anakwambia huwezi ukaweza bei zangu. Yaani mtu mwingine atakutajia bei ya kukomoa, yani nikaona okay, kumbe okay, huku mnakomoa afu mbona kucha zenu za kawaida. Me I wanted nijifunze kwao, so nipate experience. Kama ni ku apply vitu vyangu ambavyo najifunza, nita apply baadaye, lakini nipate experience kwanza ya kucha. For real watu wote ni kama walinikataa. Kwa sababu ukizingatia by that time 2017 hiyo ilikuwa kwenye pitch yani. Yani ndio ukizungumzia kucha ni mtu mbili actually, yani walikuwa hatari. Yaani si ukizungumzia kucha Tanzania ndo hao yani. Bro, mimi nikiingia kwenye account yangu nyingine 10K, sijui followers, mwingine ana na followers sijui 7,000, 8,000. By that time inatisha, yani mtengeneza kucha kuwa na 10K bro. Inatisha, yani kwa bongo ilikuwa inaonekana mkubwa sana. Umeelewa? So mimi nilikuwa naangalia kwenye page zao, yani kuna muda najisemea moyo, hivi mimi nitawafikia kweli hawa? Mimi nitafika kutengeneza kucha natengeneza. Unajua ile conversation ya moyoni. Alafu lakini niambia kwani wewe ni kina nani? You can do it. Sasa ka spirit yako ndo kananibebaga every time. Mimi nikaanza kuingia YouTube kujifunza. I'm telling you. YouTube kujifunza, lakini najua kabisa kucha labda ombre nachorwa hivi, nafanya hivi, nachorwa hivi. Lakini sijui msingi wa kuanzia kucha naanzia wapi. So nikamiti ya mshikaji mmoja anaitwa Mudi, yupo Mwananyamala. Sasa hivi yupo la kibanda fai cha kutengeneza kucha. Kwa mshikaji nikaanza kukaa hapo, actually mimi hajanifundisha like kunielekeza kila kitu nafanya hivi nini, lakini kwa sababu ni kitu ambacho napenda moyoni, so niko naangalia anachokifanya. Muda akitoka sio wateja hawapo, kwa sababu alikuwa ananiamini, ananiacha pale ofisini, nagusa pale napata, nikaanza kupata hela ya kula sasa. Kwa hiyo nikaacha vitu nilivyoona nilikuwa nafanya kufanya sanaa, nilikuwa sipati hata hela ya kula, unajua. Misha nilikuwa naandika script, naandika story. Wanajua kwa sababu kina Brother Duma, kina Duma si unamjua? Duma anamjua, Duma kina kumuuliza leo hapa ananijua mimi vizuri. So yani ibidi niliona kwamba mbona kwenye kucha kidogo kuna nipa riziki, at least nakula silali njaa sifanyi nini. Kwa nini concentrate na huku? Unajua ukizingatia uko na mambo mengi nayo tabu eh. Ikabidi niweke vitu vyote chini. Ambapo kwa sababu usifanye kitu ambacho hakina faida. Nikaweke vitu chini, ikabidi focus na hichi kwanza ambacho at least kinaniokoa na at least naishi, si ndio? Ikabidi nifanye kucha sasa. Ikabidi ni concentrate pale. Nimeanza concentrate pale sasa. Kuja kutokea mshikaji mmoja anaitwa Side. Au wote ni wangu wa mtaani yani. Anaitwa Side. Side alipata ofisi kwa mshikaji anaitwa Mwema. Alipata ofisi ile akaenda kufanya kazi kwa Idi Mwema. Alianza kufanya kazi kwa Idi Mwema. Idi Mwema akamwambia anahitaji kijana mwingine ambaye anaweza kutengeneza kucha. But bro, by that time sina ile kwamba ni pro. Ni wa kawaida, ila mimi na ile nayo mdomoni kwamba I'm the best, lakini sina kitu mkononi kwamba nakupa art ambayo ni the best. Lakini Ninaweza nikakushawishi ukahisi I'm the best. Si umeelewa? So nikaishi na Speed, lakini Speed alivyonishtua nikaenda kufanya naye kazi kwenye ile ofisi. Mwanzo wangu wa safari ndo kaanzia pale. Nikaenda kukaa na mshikaji Side, mambo ya hapa na pale, unajua kage tu kwa mtu eh. Mambo ya hapa na pale mengine ukayasema, sometimes unamstiri mtu, unajua mtu kama aliamua kukustiri, mtu mwingine anaamua lakini for real alinipa challenge nyingi sana ambazo being honest nilifungua sana akili kwamba you need kuwa na kwako. Kukaa kwa watu, so kwako ni kwako tu, kwa mtu sio kwako. So I remember, shout out to Mwema wherever you are. The guy mimi nakumbuka alikuwa bosi wangu, lakini bosi wangu mimi, bosi wake yeye kwangu mimi nilikuwa ni kibarua. Kulikuwa na watu ambao walikuwa ni main ambao wameajiriwa sasa, ambao ni Bwana Side, kuna dada moja anaitwa Mariam kwa ajili ya kufunga hesabu za ofisi ni nini. Mimi ni chawa tu, yani nimeitwa kama si semeje, day worker. Kumbe nalipa 2000 3000 basi. But for real mimi nilikuwa napambana kila siku kujua. Kwa hiyo nilipopata nafasi ambao naona unga huu hapa sijui nini nini, ambao ukisema bro ninunulie unga fulani nakununulia. Kwa hiyo hii ndo sehemu ya kujifunzia kitu unachotaka kujifunza. Si umeelewa? So nikaanza kujifunza mwenyewe, which is wale wengine wakaona hao wana mikataba na mimi kama jao unahangaika, watu wapo zao wanapiga story, mpo ndani tu nahangaika mara unga mara nini, na they don't know kama mimi na plan gani ya maisha yangu. Umeelewa? So baadaye mshikaji akawa ananiamini mimi sana kwa sababu alikuwa Wedi Mwema alikuwa anatuma watu. Anaweza akachukua madada wawili akawaagiza, wewe katengeneza na fulani, wewe katengeneza na fulani. Sasa wakija wanatengeneza, wanataka watatengeneza same service. Sasa wakirudi bosi anataka feedback. Lakini zile feedback zikirudi inaonekana mimi ndio nimefanya kazi smart kuliko waajiriwa.
Ulikuwa unajifunza tu.
Na nilikuwa najifunza sasa. Lakini inaonekana mimi nina kazi smart, mteja ambaye anamtengeneza mimi anapenda kuliko mteja anatengeneza na wale wao wameajiriwa. Si umeelewa? So that thing ikaanza kuingia mshikaji moyoni, akaanza kuniamini. Si umeelewa? Akaniuliza, dogo unahitaji kitu gani? Kwa sababu anaona kabisa na kitu. Ndio maana that guy namheshimu sana, yani for the life. Alikuwa anaona kabisa nina kitu. Kwa hiyo nikiwa nikimwambia bro, naomba nisaidie kitu fulani. Just mali hata kodi yangu ya kupanga ya kwanza. Mshikaji mimi alinisaidiaga. Aliniongezea hela kidogo, nimetafuta hela kidogo akaniongezea hela nikapanga. So you can see kwamba ana umuhimu kiasi gani, unajua eh? Yeah. Kwa nikaanza ofisini kwake pale, ikafika sehemu, unajua hii biashara bwana, kwa muda kama inaruzi. Ifika sehemu mshikaji biashara kama ikawa imeruzi. Kwa sababu aliwatoa wote wale ambao ilifika sehemu akaniamini mimi sana, akasema dogo mimi nakukabidhi ofisi, kwa sababu wale waajiriwa walikuwa wapeleki hesabu tena. Yani I don't know walikuwa wanazinguana, ndio wanajua walivyozinguana. Kwa hiyo ikabidi anikabidhi mimi ofisi. Kama nimekabidhi mimi ofisi, sasa mimi sijui naanzia wapi, kwa sababu wale wateja mimi kwa sina namba zao, sina nini. Kwa wale walikuwa wameajiriwa sasa ikabidi nikomoe kwa kupigia wale wateja kwambia ofisi imefungwa nini nini. Kwa mimi inabidi nianze upya. Bro akashindwa. So, kwa sababu kila siku ya bidii ni ile sasa. Akashindwa, da dogo hiyo ofisi bado tuifunge tu. Kizuri ofisi ilipokuwa ilikuwa ni kwenye frame ya nyumbani kwao. Kwa hiyo alikuwa alipi kodi. Nikamwambia bro, kwani ofisi mbona ofisi inaweza ikarudi? Akamwambia na mimi unaweza kaenda. Kama mimi sio kiela hata shilingi 100 tena hapa. Nikamwambia as long as kuna frame, kuna meza, kuna kiti, nitapambana nayo mwenyewe. So the guy ni kama alinitengenezea tu ofisi dogo. Yaani kama alini challenge. Utaweza? I mean sikumwangusha. Nikapambana, nikapambana, nikaanza kupata wateja na kuja, mimi nikabidi nifungue account Instagram sasa. Natafuta hata watu wengine ambao mtaani na watengeneza yeye kucha sasa ambao nimejifunza zile za unga ni nini. Ni nawatengeneza bure ili nipate content ya kupost Instagram ili watu waone kile nilichokuwa nacho. Lakini nilikuwa nikijaribu kuposti watu hawaelewi kwa sababu mimi kucha zinazotengeneza ni za unga. Mimi natumia unga tu, situmii jelly kabisa. Sasa a lot of watengeneza kucha bongo wanatumia rangi. So ilikuwa ni ngumu kabisa mtu kunielewa kirahisi, yani kwamba mtu atoke hapo anielewe kwamba jamaa anatengeneza kucha, kwa sababu kubongo ilikuwa kitu ilikuwa kijafika, si unielewa. Nilikuwa na apply kucha ambazo bongo hazijafika. Lakini nilikuwa naamini kila kitu kina muda. Hii fashion
Ulikuwa mbele ya muda.
shanielewa, yani kwa mbele ya muda kwamba hii fashion kwa siku itafika, na ikifika mimi nimetoboa. So sikuacha.
Hata nilikuwa nikutana na watengeneza kucha, nakwambia, "Da, mwanangu, hiyo kazi unayofanya mwanangu ni ngumu kupata wateja. Sasa hivyo vitu havijui." Naambia mimi one day hapa hii itatoboa. So watu wakaanza kuamini taratibu Instagram. Naanza zero kabisa, moja, mbili, followers 100, 200, you know?
Wewe page yako.
Yes, yani mimi nakwambia mimi page yangu imeanza from the scratch, ni kucha tu. Kuona wote self 28 6.5 wote wamenifollow. Wote wamenifollow sababu ya kucha tu. So you can see kama ni achievement ya watu 28,000 wote wanafuatilia wanachokifanya. Kwa miaka mingapi? Miaka 3 tu ambayo ninayo kwenye game. It's not easy bro. Umeelewa? So nikaanza kufanya, watu wanaelewa, na kizuri ambacho nilichokuwa nacho mimi every day bro najifunza. Yaani kila nikwambia kaangalie kucha ambayo imetengeneza mwaka jana. Au kaangalie tunasemaje ule uwezo wangu wa mwaka jana au ukingana sasa hivi. Sasa hivi utaona kama mwaka jana kama nilikuwa nazingua. Yaani mimi mwenyewe nikijiangalia mwaka jana, kama nilikuwa nazingua, mbona ikucha kunyosha?
Yaani kila siku unaongeza nanio ya uwezo.
Ushanielewa. Mi Pinterest, YouTube account, Instagram ambazo za tenza kucha ambao wenzetu huko naangalia wanachokifanya. As long as yani wasichukulie poa. Tatizo kwamba industry ya huku bado haijana na heshima tu ya industry ya kucha haijana na heshima, lakini mimi niko na compete nao. Yani kuna mimi I have watu, kuna mtu anaitwa Prince Fonez yupo Nigeria huko. Jamani mnyama sana. Mshikaji anaitwa Banez yupo Kenya hapo. Kuna yani hao nakwambia bro, nchi zao zinathamini sanaa ya kucha. Kwa washikaji wana competition kwao mpaka moyo unapenda yani. Natamani ningekuwa huku. Kwa mimi I'm trying to challenge them. Yani kama you Albanese, I always na yani anza katengeneza kucha mimi nikamchallenge na mimi nikafanya yani. Anza kaja Mkenya, anza kaja bro, hii umeua. Unajua wako peace sana. Kuna mshikaji mwingine anaitwa Jimenez, wote hao ni wa Kenya yani. But they appreciate kwa sababu mimi najaribu kuwa challenge kuonyesha kwamba even us Tanzania tuna kitu, msituchukulie poa. Unajua sisi tunachukulia poa sana.
Okay.
Umeelewa? So today na story yetu. So okay. Nilivyoenda kufanya kazi pale ikafika sehemu sasa jamaa sasa washajengua. But Mungu ni mwema. Mimi nienda hivyo hivyo taratibu bro. Nanunua hiki, nanunua hiki, nanunua hiki, naweka, nanunua hiki. Nikawa najikusanya. Mbona vizuri. Kafikisha hela ambayo nilikuwa natafuta milioni 4 ya kumiliki ofisi yangu. Kwa sababu nishawahi kukwambia kwamba mimi dream yangu sio kuwa kuajiliwa. Mimi dream yangu ni kuwa na ofisi, kuwa tajiri yani kwa vyovyote.
Okay. Sasa baada ya kuwa unapambana kurudisha wateja kwenye ile ofisi, kwanza ulifanikiwa kuwaleta wateja, si ndio? Tuanzie hapo.
Nilileta wateja wa Instagram. Hawa wengine ambao walizuiliwa kuja ofisini sikuwapata tena. Yaani nitengeneza wapya wa kwangu kupitia Instagram sasa.
Wakawa wanakuja ofisini.
Ewa.
Na kwa wakati huo ulikuwa unafanya shilingi ngapi? Yaani gharama zake kwa mkono.
20,000, 15,000, 30,000, mwisho 30,000 for yani hiyo kucha ya maana sana 30,000.
Okay.
Lakini siwezi kujiamini sana kwa sababu bado sijawa na ile confidence ya kumwaminisha mtu. Unajua ukiwa na kitu kikali unaweza kumwambia hii kucha 70,000.
Okay.
Atalipa kwa sababu una kitu kikali, una content kali ambayo kumshawishi kulipa 70,000, si ndio?
Okay.
Lakini by that time nilikuwa sina content kali and then sina brand yoyote ambayo itanibeba, yani nilikuwa bado in short.
Ulikuwa unapeleka hesabu kwa brother yule bosi kama kawaida.
Obviously.
Lakini haikuwa kama mwanzoni kukubana sana.
Haikuwa kama mwanzoni kunibana sana kwa sababu alikuwa hagharamiki kitu chochote ofisi kisha si nini nini. Lakini nilikuwa napeleka kwa sababu ya kumbuka pale ni kwao. Kodi silipi, inabidi nipekee sababu kwa sababu ni nyumba ya watu.
Okay. So ilikuwa na faida kidogo kwa sababu ilikuwa hakubani sana.
Alikuwa nibani sana. So the guy can say alinisaidia tu, tuseme tu hivyo.
Okay.
So mimi nikapata 2 4 millions nikatoka. For real nimwambia bro, mimi nafikiri nikajitegemea niwe na ofisi yangu. It's not easy, ni ngumu mtu kukubali kirahisi, but ilikuwa hana cha kufanya.
Okay.
And he decided, unajua kuna watu wana roho fulani za smart. Akamwambia bwana, you just go. Nenda kaanze, si ndio? So mimi nikahamia Magomeni sasa. Magomeni ndio nilianza kuwa na ofisi yangu mimi mwenyewe ambayo ni ya kwangu mimi.
Okay. Ukiangalia kutoka Mwanza kufikia Ubungo pale, ukachapwa begi, kulala nje kwa muda mrefu, kufanya kazi kwenye maofisi kama hayo, haujui kutengeneza kucha, baadaye jamaa anakuamini, unapata milioni 4 zako mwenyewe.
Kwako ile ilikuwa ina tafsiri gani ukiangalia zile hustle za nyuma, lakini leo na ofisi yangu?
Bro, kwanza hiyo milioni 4 nilipataje? Nilikuwa nacheza mchezo. Unajua hii michezo ile? Wacheza mchezo. Nilikuwa sijai kushika hata 1 million bro. Niingia kwenye mchezo ilikuwa si shilingi ngapi? I don't remember. Lakini nakumbuka mwezi wa 12 ndo nilikuwa nabidi nipokee jina langu. Kwa hiyo nikapokea milioni 4 net.
Okay.
Ile hela nilipoipokea nikasema naenda kutengeneza ofisi yangu. Bro, nimeanza na meza na viti vya plastiki hivi.
Magomeni sehemu gani?
Magomeni pale panaitwa wapi? Si Usahama, si panaitwaje? Pale palikuwa panaitwaje mwanangu? Fundikira. Pale Magomeni Fundikira pale pale. Pale barabarani ndo nikaweka tu ofisi frame fulani hivi, nikalipa kodi pale. Nikaanza sasa ofisi yangu sasa, kwa sababu watu afu na vifuasi kama 2000 people they are trusting me, wanakuja wanatengeneza wafanya nini, mtoto hili mtoto hili. You know, tukaanzia hapo mwanangu. Kwa hiyo hustle toka Magomeni kuangalia being honest, biashara Sinza ipo sana. Kwa nikaangalia okay, nihamie Sinza sasa. Kwa every day ni mimi niko najikuza tu mwenyewe, yani kwamba nahifadhi hela kwa ajili ya mimi dream yangu ilikuwa sio kuishia kwenye frame. Mimi nataka nimiliki ofisi, nataka yani niingize hela. Sasa mimi nakumbuka nilivyo Magomeni, si nishamiliki ofisi yangu. Bro, mimi in my life hakuna kitu napenda kama magari. Nakumbuka ni hustle nikapata kitu kama milioni 7, something like that. 7, yes. 7 nikanunua Passo. Passo? Naitwa nini bwana hii Port?
Kwa ofisi hiyo Magomeni. Ilichukua muda gani kununua hiyo poti tangu umefungua ofisi?
Kama miezi 6 hivi. Michezo hivyo, yani kucheza mchezo kufanya nini?
Kucha inalipa sana eh?
Somehow.
Eh?
Somehow.
Hapo nikiangalia miezi 6 hiyo kwa ofisi mpya.
Not that much. Ni kwa msimu kama mtu hesabu hiyo.
Eh.
Unajua kucha kama unamiliki ofisi yako mwenyewe and you are doing something good, kwamba yani una kitu ambacho kina power ya kumconvince mtu. Ni rahisi sana.
Kwa ofisi yako Magomeni, baada ya kuwa ofisi kazi imechanganya, per day ulikuwa unaingiza shilingi ngapi kama unakumbuka? Kazi kwa siku hiyo umepiga sana kazi.
Nilikuwa sijafika that level kama sasa hivi, lakini laki 80,000.
Hiyo ni zamani.
Yes.
Level ya kawaida. Kwa siku unalaza laki. Tutakuja sasa hivi tutaongea vizuri.
Siwezi kukwambia.
Kwa uta approximate. Kwa hiyo ukapata poti moja matata.
So I use this kwa sababu nilikuwa napenda magari bro. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni furaha yangu, yani kumiliki poti, yani kumiliki gari, yani whatever, yani nitembele gari yani. Kwa sababu unajua.
Okay.
So nikana ingia mtaani, so bla bla zikaanza sasa, unajua Mwananyamala bado na kama Mwananyamala lakini. So unajua mimi nilifanya kitu in a hidden, nilikihide kwa sababu sisi vijana tupendani mema mwanangu. Mi way back nipo Mwananyamala nishafungua mpaka kibanda cha nguo sijui wakanivunjia wakanibia. Umeelewa? Ni vijana tunaamua kukomoana tu yani. Kwa hiyo vijana wengi tunapenda kukomoana tu. Nishaajiriwa kwenye library wakavunja wakaibiwa, mimi nikawekwa ndani. Yani nishapitia changamoto nyingi sana. Ndio maana Oysterbay pale.
Kwa polisi.
Kitu kesi ambayo huijui.
Pesa ya wizi umepewa.
So kwa sababu mimi nilikuwa naishi vizuri na watu people, kwa sababu sina ndugu mjini mzee. People walikuja katolewa tu. Na sikulala si siku mbili, si nilala usiku, nipelekwa jioni, asubuhi nikatolewa kwa sababu sikuwa na tatizo na mtu, nilikuwa naishi vizuri na watu kwa unaelewa. So ni vitu ambavyo nilipitia ni way back. Ni vitu vingi sana bro. Ni ngumu sana kumwaminisha mtu. So nilikuwa na feature ile kwamba nafanya hichi kitu kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sina ile confidence kwamba people watanionaje. Yaani siku hizi hata maskani pale mtu akwambia bro, yani unaacha mambo ya Bongo Movie mzee, unaenda kushikashika wanawake mshikaji wangu. Hiyo kazi ya magei hiyo, unajua zile. Kwa sababu Bongo tuna imani potofu. Yaani Bongo wana imani kwamba mwanaume akiwa anafanya kazi na wanawake either ana chembe chembe za si umeelewa vizuri au anapenda wanawake, yaani kwamba unafanya kazi kwa ajili ya kupata wanawake labda, si ndio, unanielewa? Bongo ndio tunavyo imani hivyo. Lakini hawana akili ya kwamba tunataka hela. Si umeelewa? So nishasema sana si ni nini, kwa nikawa na hide kwa watu. People walikuwa hawajui. Sasa nilivyo report naingia nayo mtaani, everybody was like, Shaanza kwa kingasti nini mtoto? Si anaelewa.
Watu hawaamini kabisa kupitia kucha unaweza pengine ukamiliki hata gari. Okay.
Lakini sasa hivi nimekupakia crown athlete mpya hapo, imesimama chassis number.
Zipo ngapi hizo?
Tuishie hapo. Ah, hiyo ni it's just to, unajua, si nisemeje.
Kuna siku nilikuwa na Shell, una sijui ni gari gani nyeupe, so Crown. Ile pia ni ya kwako eh?
Yes.
Una gari ngapi? Tutakuja, tuendelee.
Okay. Ndo hivyo nikapata kipo changu kwa sababu napenda magari sana. Kaza maisha kama kawaida. Kama mtaani na nacho, people they are talking too much, talking shit to me.